Mimi hiyo ndio yangu naacha nayo.
Haya, asante. Dakika mbili mbili, dakika mbili mbili, 2 minutes each.
Thank you very much, Mr. Speaker, and all members of Bunge la Mwananchi. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Uasin Gishu County, a resident of Nairobi. Mimi nahuzunika sana maana Wakenya nyinyi mmebebewa akili to an extent that government wana kill our fellow youth ndio wa divert your attention ya finance bill. Angalia leo hata hamkumbuki finance bill ni nini na ishapita. Wakenya nyinyi mmelala wenyewe. I'm telling you for yani bure bila yani msinilipe. Huyo Ojwang kifo yake na hii kifo ya huyu kijana ambayo alikuwa anauza mask, si eti hizo vifo ni vifo za bahati mbaya. Wenyewe mnaangalia Ojwang alitolewa kwao nyumbani Homa Bay, akakuja akauawa hapa Nairobi. Ule kijana mliangalia vizuri, officer alimshoot kwa kichwa intentionally. Intentionally ndio wa trigger emotion yenu wa Kenya. Ati ndio msahau mambo ya finance bill 4 point something trillion ambayo zinapita, ambayo these politicians they cannot account. Ndio saizi inapita na nyinyi mko hapa mkisema justice, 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 ati sijui mnaenda State House. Na mkifail kesho. I'm just asking my fellow Gen Z honest question. What about tomorrow ikifail? Because I know Willis, don't incite these sufferers here ambaye hawana hata ngodha, wako na nguo moja, nao ndio watakuwa frontline because these people wanatumia madawa hawajielewi. I'm telling mimi nimekuwa kwa hizi maandamano na najua. Na mimi nikiona vijana hata huyo mwenye wa street siwezi taka uawe because ni mwanadamu. So let us not danganya watoto wetu eti kuwaambia sijui tunaenda State House. Mimi nimesikia Eugene Wamalwa. Mimi naongea yangu utakuja kuongea yako. Mimi nimesikia Eugene Wamalwa akisema wana march kwenda State House. Bwana nyinyi sasa Gen Z sisi ndio tunasema tunajua sheria. Sheria ya hii nchi. Najua wengi wanataka kwenda kuona renovation ya 2 billion. Wanataka kwenda kuangalia room ya Charlene ya more than 300 million. Kwa sababu hii 2 billion hiyo ni pesa mingi na Wakenya wamekasirika. Mr. President, Wakenya wanataka kuja kuona renovation ya State House. Lakini mi naomba hao Wakenya tafadhali. Tafadhali msielekee State House. Kama ni parliament tuende na maua, tuzunguke parliament ikuwe peaceful. Tuweke maua chini maana ndugu yetu waliuawa pale. Tukue honest. Mwache kudanganya hapa vijana wakiuawa kesho tena ati justice. My friend, kesho mtu yeyote atakuwa anaenda State House. Mimi na support na oppose hii government. Nasema one term. Lakini mtu yeyote ataonekana Valley Road akielekea huko, ukikufa mbele ya Mungu, siwezi sema justice for that guy. I'm telling you for a fact. Bunge power. Bunge power.
Mr. Speaker, point of information. Point of information.
I don't want your information. Nikimaliza, as I wind up,
Mr. Speaker, point of information.
unajua,
Your point of information. Your point of information. In 30 seconds, your point of information, sir. Your point of information, sir. We are wasting time.
Nataka kuuliza ndugu yangu.
Yeah.
Yeye anatuambia unajua Gen Z si mtu
are you informing me or asking me question?
Najua hapa hakuna mtu amelazimishwa. Ni kila mtu ana uamuzi wake.
Wacha kutetemeka, wacha kutetemeka, ongea.
Sasa usikuja hapa kwenye resort. Usikuja hapa kwenye resort, kila mtu aamue. We kama uendi usiende.
Sawa, sawa.
Kila mtu ana uamuzi wake.
Thank you, thank you.
Usikuja hapa kutupia masharti zako.
Thank you very much. Mimi sija incite mtu yeyote. Mimi niliwaambia mimi ni truthful man. Mimi ni mtu mimi nawaambia akili yangu, sikuji hapa ati kuongea akili ya activist. Our activists muwachunguze sana. Huenda wamelipwa waongelee mambo ya justice ndio msahau mambo ya finance bill. Kesho before uende State House, engage your brain. Engage your brain again and again. Mimi nawaambia hivi nikimaliza, Mr. Speaker sir. Unajua hii Kenya tumeishi kwa nchi ambayo activists wanabebea watu akili. Eti mnangoja kesho mwelekeo, ati kama mnaenda State House. My friend, mimi nawaambia Tuandamane 2027 mpaka kwa ballot box tutoe Ruto. Nawaomba sana Wakenya. Kama ni Ruto hata mimi niko na hasira naye, lakini 2027 tuandamane sisi wote mpaka kwa ballot box tumtoe na njia ya sheria. Thank you very much, Mr. Speaker.
Thank you very much. Ya Willy. Aya, tutulie.
Yeah, my name is Willie Maina. I'll be very short.